Inakuwaje?
Kama kawa kama dawa.
Mzuka mwanangu.
Tuko vizuri.
Mara nyingine tena mwanangu.
Yeah, tumekutana tena. Mungu mwema.
Mungu ni mwana, appreciate sana harakati zako mwanangu.
Nashukuru sana.
Umefanya kitu kikubwa sana. Nimesikiza baadhi ya ngoma nikasema ah, Bosho noma kinoma mwanangu.
Ndio hivyo, ndio hizi kwa mfano hizi ngoma tulizo play hapo ni ngoma ambazo ziko tatu tu.
Yes.
Lakini kwenye mixtape kuna ngoma 10 ambazo hizo ngoma 10 kama nilivyosema zinapatikana kwa buku 7 tu, kwa WhatsApp, email ama Telegram, inategemea ni njia ipi rahisi mtu kwake kupokea. Kwa hiyo hizo ni rasha rasha tu, lakini balaa kamili lipo kwenye mixtape ya Korogwe Finest. Yeah.
Oh yes. Ai, na tunarudia tena kwa sababu kikubwa ni kupromote hicho ambacho umekiachia hivi karibuni.
Yeah.
Ndio sababu kubwa ya wewe kufika hapa, sio?
Kabisa kabisa.
7,000. Kwa nini 7,000 wakati nimesikiza vitu ambavyo ungeweza hata kuuza 20,000?
Of course yes. Unajua kila mtu ana target yake. Mi target yangu ni kuondoka na kila mtu. Yaani sio watu fulani tu wanaopenda hip hop au watu fulani tu wenye kiwango fulani, hapana. Unajua hata hiyo 7,000 kuna watu mimi wananifuata wananiambia da bro, mimi na buku 5. You see? It's okay kwa sababu mtu mwingine amezoea akiweka bando la jelo anapata ngoma 12.
Yes.
Ushaniona? Kwa kuna namna ambavyo inabidi tutengeneze mazingira pia tuondoke na watu wote.
Okay.
Yeah.
Nice.
Mlai.
Good. Ile kuna clip bana ulionekana uko na Motra the Future. Nikasoma comment, unajua na mimi napenda sana pia kusoma comment za wadau.
Yeah.
Walikuwa wanazungumza kuhusiana na wewe kuwa karibu na Motra wakati Motra ka diss watu wengi kwenye hip hop, sio? Na East Africa diss sio My Crown. Na oh, Bosho kwani uko upande wake mbona unazingua na nini? Wengine waka appreciate pamoja. Take yako ikoje baada ya kuzisoma zile comment ambazo watu wamekuandikia?
Ah, okay. Kwa nini nimeonekana na Motra?
Yes, na
inabidi atengwe. Eh?
Watu sasa hao.
Ah, yani mimi nakuuliza wewe, inabidi atengwe.
No, Hatakiwi atengwe.
Okay, unajua kwa mfano mimi namfahamu Motra miaka kama 9 iliyopita.
Okay.
Na waliofanya nimfahamu Motra ni watu hawa ambao wenyewe pia amewavunjia heshima, si ndio? Wakina PDMC, Nikki Mbishi, One The Incredible na wengine walifanya mimi nikamfahamu Motra Kilingeni. Kwa hiyo mimi na Motra tumefahamiana muda mrefu na hicho alichokifanya nadhani ni yeye na game yake na target zake na mambo yake.
Okay.
Mimi sidhani kama nahusika chochote au na hata mstari wangu mmoja. He's my boy. Kama ambavyo watu wengine wanachanaga watu wengine na wanaendelea kuwa washikaji zao. Kwa mimi Motra mambo yake ya kuchanana na watu ni yeye. Lakini mimi ni mshikaji tu.
Yes.
Aliniambia eti uchague moja chali yangu, uungane na mimi au nikuchane. Nikamwambia ni chane. Kwa ni mwanangu, huwa tunataniana na fresh tu. Hiyo ni game yake yeye.
Okay. Bosho ni moja ya rappers ambao hautoagi diss direct, lakini pia yani kwamba hii ngoma ni diss track, lakini unatoaga ngoma ambayo ndani yake kunakuwa kuna diss track. Yani kuna mtu yani unakuwa umemdiss. Kwa mfano nitatolea mfano, kuna ngoma nimeisikia pia ukisema hao Wahindi wenu mnaowasifu kwa mistari, ukitoa Kiingereza kinachobaki ni kachumbari.
Yeah.
Like watu huyu Mexico test na nini, kwa sababu ndo Muhindi.
Ni Muhindi jamaa? Ah, okay.
Ah, unajifanya hujaelewa.
No.
Okay, ulikuwa unamaanisha nini?
Kuna rappers binafsi mimi naona wakirap Kiingereza wanakuwa bora sana kuliko wakirap Kiswahili. Wakirap Kiswahili wanatuongopea, wanataka kutuonyesha ni wanoma, lakini sio wanoma. Labda Kiingereza kwa kuwa mimi sielewi sana Kiingereza. Kwa hiyo inaonekana wanawezekana ni wanoma sana. Naonaga wanafit vizuri kwenye beat kwa Kiingereza kuliko Kiswahili.
Okay.
Yeah.
Kama nani?
Cholo the Blind. Yule ana rap Kiswahili lakini ana rap vibaya. Mimi sipendi anavyo rap Cholo. Messi ana mlangilangi yule.
Mwingine?
Yeah. Mwingine ambaye
Muhindi ana asili ya Uhindi ambaye pia yani ukitoa Kiingereza
mimi sipendi rap anayechana Kiingereza sana, simkubali mimi.
Kweli?
Hapa Bongo. Ukichana Kiingereza sana, kuna mtu akasema eti mbona mnasema Kiingereza nini na mnasikiza nyimbo za Ulaya? Nani kakwambia mimi nasikiza nyimbo za mbele?
Wewe usikilizi kabisa.
Mimi sina, na mara chache sana. Sina ngoma ambazo nazisikia. Sababu mimi sijui sana Kiingereza.
Kwa hiyo sielewi, sometimes na feel to vibe au ngoma watu wanaisikiliza sana na mimi naona okay, nisionekane nipo nyuma.
Sasa ikitokea of course record label inakuhitaji Bosho uko mbele na nini, like Roc Nation namtaka Bosho imsaini na nini, na kule ni Mavingereza tu mzee wangu.
Yaani kwamba natakiwa ni rap Kiingereza.
Yani
Hivi hivi utoboi lazima uifanye kwa Kiingereza. Hivi hivi hauwezi. Hapana, sio kweli.
Utaacha muziki.
Hawa wanaofanya Kiingereza tuko nao hapa. Wanaishia kali kali, sio kali yako.
Hiyo kodi kama sio hip hop huwezi kuielewa. Hiyo kali kali Kariakoo, kalikateli. Wala kalikafeli.
I don't know.
Okay. Sasa inatokea ndo nakwambia Roc Nation inamhitaji Bosho. Okay, unaweza kurap Kiswahili.
Mimi naweza kurap Kiswahili na kama ndo issue ni Kiingereza tu, yani utengeneze mashairi tu ya Kiingereza ya kukaa kwenye verse kwenye muziki, inawezekana ukafanya hivyo. But for now mimi hapa binafsi, mimi unajua sipendi unafiki wala kona kona. Mimi hip hop nimenyooka. Babu, mimi sasa hivi na focus game hii ya bongo kwanza, nitengeneze ngoma zangu 5 6 hiti kubwa ndo nitafikiria huko. Nao nikisema nifikirie kwa jirani wakati kwangu kunateketea. Sio kweli. Hapa kwenye nanga za paa tukomae kwanza na hapa tutafika.
Wamekupigia makofi, wamekubaliana na wewe.
Wanajua wanangu tunatoka street, hatupendi kuigiza. Yo yo nini nini vintage space. Haina hiyo.
Sema BOSHOO Ninja. Bosho the Sunny, mjukuu wa Bibi Nesi is in the building. Anakanda mseto yake of course, inaitwa Korogwe Finest.
Yeah, Korogwe Finest mixtape. Yeah.
Haina noma. Nimefurahi ukweli wako kwamba haupendi Kiingereza.
Yani sio sipendi. Mimi nasema hivi, labda hujanielewa. Sivutiwi.
Okay.
Yani hanikongi nyoyo rapper ambaye ana rap Kiingereza sana bongo hapa. Yani unatoa goma lako hapa bongo verse nzima unachana Kiingereza. So mchezo.
Okay, sawa. Kwa sasa hamna hata mmoja anayekuvutia.
Walikuwa wananivutia wakina Nikki Mbishi. Nikki Mbishi, Stereo and the Incredible One wakipiga Kiingereza, yani mimi walikuwa wananivutia sana that time.
Okay.
Yeah.
Nice. Sasa hivi ukaribu wako na Disaster ukoje?
Diu. Hatuna ukaribu.
Kabisa.
Afume. Hatuna ushikaji.
Wakashtuka kama wakutegemea
Yani sijategemea utaniuliza swali kama hilo. Afu hayo mambo hayo ni haya mambo ya kuchanana chanana. Unajua hivi vitu watu, yani mtu akichukulia ile kingoma ngoma kimziki mziki ni fresh, lakini mtu mwingine akichukulia personal ndio inakuwa inaleta shida. Nimeona kama mambo ya moto naye ameongea story kubwa, pengine watu wengine unajua vimeenda hivi. The same kwa hiyo situation ya mwana ambaye umemtaja. Mwana alomtaja alitoa ngoma yake akasema ametuinspire mimi nani na nani na nani na nani, si ndio? Mimi nikaja nikatoa wimbo wangu baada ya hata ya mwaka kwamba mimi hujani inspire, mimi kani inspire fulani fulani na fulani. Hiyo imekuwa nongwa hiyo. Yaani tangu wakati huo hatuja nani tena. Ila tulikuwa washikaji, lakini sio yani washikaji kwamba wewe vipi, tulikuwa yani tunafahamiana. Kama ambavyo nilikuwa namfahamu Motra the same nilikuwa namfahamu na Disaster na Maarifa. Sisi tumetoka Kilingeni wote.
Kinasa na nini.
Yani sisi mimi ni watu nakutajia Disaster, Maarifa, Big Thinker, Motra the Future, Young Lunya, wote mara ya kwanza kuwaona kwa macho yangu mimi nimewaona Kilingeni. Mimi nimetoka Tanga bro. Mimi sijazaliwa Dar es Salaam, nimekuja au ni watafutaji wenzangu nimekutana nao hapa. Kwa hiyo sometimes harakati za kimaisha ndio mambo yanakuwa kama hivyo. Kwa hiyo Disaster kwa sasa hivi hatuna ukaribu.
Nice. Changamoto ulizokutana nazo wakati unaandaa kanda mseto yako ni zipi labda?
Changamoto za kawaida, kwa sababu mimi nimeandaa kanda mseto ya kwanza mwaka 2015, miaka 10 iliyopita. Ulikuwa wapi Chanel Ifai?
Niko Dar es Salaam hapo hapo ndo naingia chuo, yes.
2015. Hapa hapa. Ndo naingia chuo. Nilikuwa nishamaliza shule, nimetoka kwetu, nipo Dar natafuta maisha na nimetoa kanda mseto nauza shilingi 5,000 kakaangu. Miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo na experience kidogo, japo sio kwa ukubwa huo, wakina brothers Nikki Mbishi na nani ndo wametufundisha hizo njia. Mtu mwingine anauliza Kama hivyo swali lako, unauzaje? Yani una uhakika gani wa kupata watu, unatengenezaje? Lakini ni unaongea vizuri na watu, producers, gharama lazima ziwepo za studio, kupata wasanii, kushirikiana nao na nini. Lakini kwa kuwa mimi nipo kwenye hichi kitu kwa muda mrefu na naishi vizuri na watu, ndo mambo yametokea kama ambavyo yametokea.
So far impact umeionaje ama baada ya kuachia kanda mseto yako na kuuza? Mapokeo.
Impact, mimi nalinganisha kazi zangu za nyuma ambazo nimetoka kama ambavyo walikuwa nauza kwa CD 5,000 hiyo miaka mingapi iliyopita na leo. Kwa hiyo ni tofauti, yani ni tofauti. Siwezi kusema napata mamilioni nikafuatwa na TRA asubuhi ngongongo, lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kuna namna Maalim Nash na Nikki Mbishi wamekuinspire kufanya biashara hiyo ambayo unaifanya sasa hivi?
Kama narudia tena, watu wengine hawapendi kuongea hivyo, wanahisi kama ni dhambi. Sisi tumetoka Kilingeni. Yaani mimi show za mwisho mwisho za Nash MC 2015 16 mimi nilikuwa napiga piga baki. Alikuwa ananitumia hadi nyimbo zake nisikilize nipige baki. Nikki Mbishi is my brother. Tulikuwa tunaangalia video since hiyo huko. Kwa hiyo ni brother kama ninavyokuambia, yani ni brothers ambao tulikuwa tunaangalia wanachokifanya then na sisi tunapita huko. Baada ya kuja kuhangaika na nini tukapata mashavu kama hivyo, tumeenda mainstream na nini, harakati zinaendelea, lakini kuna watu wetu ambao tuko nao na ambao wapo na wana support. Unajua ni utaratibu mpya kidogo kwenye mainstream kumwambia mtu bwana hivi ni hivi, lakini watu inabidi waelewe yani maisha yetu, na kuna njia nyingi tu za kuuza muziki. Digital platform ipo, ngoma zipo baadhi huko utazipata, lakini kwa hii mixtape mpya ya Korogwe Finest ambao baadhi ya ngoma tumezirap hapo, utaratibu ndo huo kwamba zinapatikana kwa WhatsApp, email au Telegram kwa buku 7. Na nataka hujanunua mixtape.
Nanunua.
Sasa hivi utoe hadi mbele ya kamera pale, Watanzania wakusikie.
Nanunua. Of course nitanunua mix mbili, nitamnunulia na shabiki mmoja.
Sawa, haina shida.
Hapo 14,000 au sio?
10,000 tukimaliza pale tutalipia, tumaliza mchezo mdogo huu.
Tunalipia, tumaliza.
Shukrani sana kwa kusupport harakati.
We appreciate.
Ni watu wachache sana ambao wanaelewa.
Unatoa jasho kurekodi, unakesha usiku studio ulali.
Of course.
Au sio bana, time yako kubwa unachukua kurekodi alafu uje mpe mtu bure. Inakuwa haiji mwanangu.
Yeah, of course. Yeah, sure.
Shout out kwako. Bokonya vipi Bokonya?
Bokonya MC, Bokonya, Bokonya, Bokonya bwana yupo. Bokonya yupo, lakini Bokonya ni msanii, ni artist. Kwa hiyo bado anaendelea na shughuli zake za kisanaa, yupo Zanzibar, lakini mawe yanashuka.
Goma lako na wewe vipi?
Mimi na Bokonya ni matwins, tuna mawe ya kutosha. Kwa hiyo ni yeye tu na time yake. Akitoka Zanzibar, akija Bongo hapa tunaua. Bokonya ni noma.
Haina noma.
Yeah.
Thanks for your time. Rudia tena kwa faida ya mtazamaji, taja namba na jinsi ambavyo anaweza kununua mixtape yako.
Alafu cameraman anishuti vizuri hivi watu wapate maelekezo kwamba mixtape ina ngoma 10 na inapatikana kwa buku 7 kwa WhatsApp, email ama Telegram, na utaratibu ni kwamba mimi napatikana TikTok kama BOSHOO Ninja, napatikana Instagram kama Bosho_the_sun, na nambari ya simu ya kupata hiyo miziki ni 0719 44 75 16, 0719 44 75 16. Unapata ngoma 10 kutoka kwa BOSHOO Ninja, Tanga Boy, Korogwe's Finest, mtoto wa tabu, mjukuu wa Bibi Nesi.